Jambo la nne, Suratul'Kaafirun ni mtu kuisoma Qul ya ayuhal kafirun. Ndugu Muislam, sura hii ni fupi, kwa hiyo ni sunna kuisoma kabla ya kulala. Kwa ushahidi ni kuwa tunao hadithi an Naufil al-Ashja'i radhiyallahu anhu. Hadithi hii amepokea huu sahaba ambaye ni Naufil al-Ashja'i, Allah amridhie, alisema kuwa qala li Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alinambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra qul ya ayuha lkafirun, soma qul ya ayuha lkafirun pindi utakapokuwa unataka kulala. Thumma nam ala khatimatiha, kisha ulale lihali umeifanya sura hii kuwa ndo maneno yako ya mwisho wewe kuyatamka katika usiku wako huo. Fa innaha bara'atu min ashirki, hakika sura hii ambao unakuwa umeisoma inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuepusha mbali na shirki. Bimaana ukiwa mwenye kuisoma sura hii, Allah anakuepusha mbali na kukuweka mbali miongoni mwa wale ambao wanaomshirikisha. Kwa hiyo ndugu Muislamu, ni sunna pia kuisoma sura hii. Rawahu Abu Daud wa hasanahu Ibn Hajar.